Inawezekana ni mara yako ya kwanza unanitazama au umekuwa ukinifuatilia mara nyingi kwa sababu unanipenda au kwa sababu naihubiri kweli ya Kristo au umekutana na mimi kwa bahati mbaya, na kusihi uweze kunisikiliza. Ni kwa dakika chache hizi, lakini kuna ujumbe muhimu ambao utakuamsha hapo ulipo na kukufanya kuwa mtu mwingine. Umesha kujiuliza ni nini kinachosababisha Ukristo haukui kwa kasi? Umesha kujiuliza ni kwa nini injili hii ya Mungu watu hawaipi thamani? Umesha kujiuliza nini kinachosababisha spidi ya watu kuokoka ya sasa hivi na miaka ya nyuma? Tutegemea kwa sababu maovu yanaongezeka, basi watu wangeokoka kwa kasi, lakini badala yake tunaona watu wanarudi nyuma wengi na kuacha wokovu. Umesha kujiuliza ni kwa nini? Pengine unafikiri ni kwa sababu injili haihubiriwi. Sio kweli. Injili inahubiriwa sana tena kuliko kawaida. Lakini kinachosababisha injili haikui kwa kasi ni nini? Ni kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni hii, ongezeko la maasi. Lakini sababu ya pili ni Wakristo wenyewe. Najua hujanielewa vizuri, nisikilize vizuri. Kama kuna sababu zinazosababisha Ukristo hauenei kwa kasi, au Kristo hauthaminiwi, au Kristo watu wengi hawaufuati na kuamini, sio kwa sababu ya wapagani, sio kwa sababu ya Waislamu, sio kwa sababu ya watu wengine wowote. Watu wanaosababisha injili ya Kristo hii haienei kwa kasi kama inavyotakiwa, wala watu hawaipi thamani yake, ni kwa sababu ya uwepo wa maasi mengi, ongezeko la maasi, of which ni kitu cha kawaida, kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho uovu utaongezeka kwa kasi na upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo ni dalili mojawapo kwamba tunaelekea kwenye siku za mwisho. Lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa sasa kuliko zote ni Wakristo wenyewe, wale watu ambao tunaamini wanamjua Kristo, wameokoka, wameifuata kweli, hao ndio wanaosababisha injili yenyewe haiendi kwenye speed, kwa speed ile ambayo Mungu anaitaka. Kwa nini? Kama kuna watu ambao ni tatizo kubwa kwenye mwili wa Kristo, wala sio wapagani, ni Wakristo wenyewe. Wala hawa Wakristo wameamini kwamba Kristo kweli ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini wanakataa kuishi kwenye ile kweli, hawaifuati kweli. Na hata kama wakifuata kweli, huwa hawaimaanishi, wanaifuata tu juu juu, hawamaanishi. Hakuna wale Wakristo haswa ambao wanasema mimi niko tayari kwa chochote kuhakikisha nailinda heshima ya Kristo kwenye maisha yangu, ushuhuda wangu, namna yangu ya kuishi, namna ninavyomwendea Mungu. Mimi niko tayari kuhakikisha Ukristo hautukanwi kwa namna yoyote ile, na nitasimama kwenye nafasi yangu. Kama inahitajika nguvu, nitatoa nguvu yangu. Kama inahitajika akili, nitatoa akili yangu. Kama inahitajika fedha, nitatoa fedha yangu. Kuhakikisha kwamba Ukristo hautukanwi, kuhakikisha kwamba Ukristo haudhalilishwi, kuhakikisha kwamba Ukristo haushushi thamani yake. Nitakwambia vitu vya ajabu sana na utashangaa. Biblia inatueleza kwamba Paulo alienda Korinto akawatumikia wale watu vizuri sana, akafanya vitu vikubwa kwao na akatransform maisha yao, akabadilisha kutoka kwenye maisha yasiyo na thamani na kuwa na maisha yenye thamani. Lakini Paulo huyu huyu naye ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, ana familia. Biblia hatuelezi kwamba alikuwa na watoto wangapi, alikuwa na mke na kila kitu, lakini kuna sehemu ametokea. Paulo hajijizaa, hajaja kama Yesu tu, hata Yesu mwenyewe alikuwa na familia. Paulo alikuwa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo pengine alikuwa na baba, pengine alikuwa na mama, alikuwa na dada, alikuwa na kaka, hatujui kwa sababu Biblia haijatueleza. Kwa hiyo Paulo naye ni mtu ambaye alikuwa na majukumu yake vile vile, pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na majukumu yake alikuwa anayafanya. Lakini Paulo huyu aliacha kila kitu akadili na maisha ya watu, kuwasaidia watu kumjua Kristo, kuifuata kweli. Kwa Paulo huyu angetakiwa awe ofisini kwake, lakini akaacha kwenda ofisini kwake, inabidi ofisi yake iwe ni kwenda kuhubiria watu. Kwa hiyo watu hawa ilikuwa ni jukumu lao kusimama na Paulo, kuhakikisha Paulo hawazi kuhusu chakula, kuhakikisha Paulo hawazi kuhusu mavazi, kuhakikisha Paulo hawazi kuhusu kodi ya nyumba kama alikuwa hajajenga, hawazi kuhusu mambo yote yanayomhusu yeye binafsi, kula yake, vaa yake, familia yake. Ilikuwa ni jukumu la watu, lakini hawa watu walijisahau mahali fulani. Tunamwona Paulo anaenda Korinto, anawaambia jamani, kama mimi nimepanda kwenu vitu vya rohoni na vimewasaidia, nimewafanya mkumjua Kristo, je, si vema na mimi nikavuna kwenu vitu vya mwilini? Maana yake ni kwamba kama mimi nimetoa muda wangu ambao nitakiwa niende shambani, nimetoa muda wangu ambao nitakiwa niende kazini, sijaenda kwa ajili yenu ninyi, nawajia ninyi kwa sababu ni wengi. Siwezi kusema hivi jioni tu ndo nije niwaone, siwezi kuwamaliza wote, ni mko wengi. Leo hii natakiwa niwe hapa, kesho niwe pale, kesho niwe pale. Kwa siwezi kumaliza wote kwa kutenga muda mchache. Inabidi muda wangu wote niutoe kwa ajili ya kuwatumikia ninyi. Sasa kama mimi nafanya hivyo, je, si haki yenu na nyinyi kuona namna ya kufanya kwenye maisha yangu ya kawaida ya mwilini? Wakorintho wa kwanza 9:11 nasema hivi, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu kwenu vya mwilini? Hili andiko ukilisoma vizuri kwa mtu ambaye ana akili, Paulo hapa ni kama aliwaambia watu wasapoti injili, wamsapoti yeye, alafu wakatokea watu wenye kulalamika, wakatokea watu wenye kunung'unika, Ukitokea watu wenye kumsimanga hivi. Kwa Paulo akatoka akasema hivi, kama sisi tumewapandia ninyi vitu vya rohoni, je, si haki, si sawa na sisi tukivuna kwenu, kutokea kwenu? Ninyi mnaenda kazini, sisi hatuendi kazini, tuko kwenu, tunawahubiria ninyi kweli ya Kristo, tunawaombea watoto yenu, tunawasaidia ninyi maisha yenu. Msingemjua Kristo, ninyi mmemjua Kristo kwa sababu ya ujio wetu kwenu. Kama tumekuja kwenu na kueleza habari za Kristo, msisahau kwamba na sisi tuna majukumu kama ninyi. Ni watumishi wa Mungu, lakini tunaishi duniani pia, tunahitaji kusafiri, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kutegemewa na familia zetu. Kwa hiyo tuna haki na sisi kuvuna kutoka kwenu. Sasa jiulize, ni Wakristo wangapi ambao wanasimama na watumishi wa Mungu ambao wanaeleza kweli ya Kristo? Ni watumishi wa Mungu wangapi ambao wanasimama na wale watumishi wao makanisani kwao, kwenye nchi zao, kwenye vijiji vyao, kwenye mitaa yao, wanaosema hivi, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, anatufundisha kweli ya Kristo, anakemea maovu, anatueleza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, ni haki yetu na sisi kusimama na yeye. Ni wangapi? Kwa hiyo wakati wa Kristo hawa watumishi wameamua kutoa maisha yao kama zawadi, hawaishi tena kwa ajili yao, wanaishi kwa ajili yako wewe, kukuelimisha kwa habari ya Kristo, kukupa elimu kwa habari ya Kristo, kukujenga maisha yako kiroho. Ulitakiwa na wewe usimame na huyo mtumishi. Ukitaka kujua utumishi ni kazi ngumu sana, hebu anza wewe, anza uone, hebu mtafute Mungu, maana Mungu hataki kila mtu amtafute Mungu kwa ajili yake. Yaani mimi nije tu nikwambie hivi, Yesu anaokoa, ukubali. Ukishakubali unifuate mimi nikuelekeze namna gani unaweza kuokoka, na baada ya hapo nikuache usome neno mwenyewe, uombe mwenyewe, umjue Mungu mwenyewe. Lakini kwa sababu Mungu anajua ni ngumu, ametufanya sisi wengine kuwa watumishi. Kazi yetu ni moja tu, kuwatumikia ninyi, kuja kwenu wakati wote na kueleza hii ni dhambi, acha, hii ni dhambi, acha. Mungu apende uongo, acha. Mungu apende uzinzi, Mungu apende uasherati, Mungu apende ushirikina, Mungu apende mwanadamu anategemea wanadamu wengine. Tunawapigia kelele. Hii inawafanya mnakuwa na hofu ya Mungu na mnamjua Mungu, hatimaye mnakuwa na kufikia utu uzima ambao sasa hamhitaji tena makelele. Lakini nasahau kwamba na sisi tuna maisha yetu. Ilitakiwa ninyi msimame na sisi kwenye maisha yetu sisi ya kawaida. Kama sisi tumeamua kusimama na ninyi kwenye maisha ya rohoni, ilitakiwa na nyinyi msimame na sisi kwenye maisha ya mwilini. Lakini shida ni kwamba ninyi mmejisahau, mmeshindwa kusimama kwenye nafasi zenu na kufanya vile Mungu anavyotaka. Badala yake mmekuwa mkifanya vitu kwa mazoea tu, kwamba okay, acha niende kanisani kwa mazoea, nimtumikie Mungu kwa mazoea. Ukiitwa kanisani kuna sehemu wajibike, labda kwa fedha yako, kwa nguvu zako, kwa ushauri wako, tumia akili kushauri jambo. Unaona kama sio sehemu yako, unaona kama kuna watu wengine wanafiti zaidi yako, unaona kama kuna watu maalum kwenye eneo hilo na sio wewe. Hii ndio inayosababisha Ukristo wetu hauna thamani. Hii ndio inayosababisha Ukristo wetu unashushwa kila leo. Waislamu wanatucheka, wapagani wanatucheka, watu wa dini mbalimbali wanatudharau kwa sababu tumeshindwa kusimama sisi kwa sisi kuhakikisha injili hii ya Kristo inasonga mbele. Wewe nikuulize jambo moja, unampenda Kristo? Ndio. Muonyeshe unampenda. Je, ni wapi ambapo unamuonyesha Yesu Kristo kama unampenda? Biblia inasema ukinipenda utazifuata amri zangu. Kumpenda Kristo hakupo kwenye maneno. Kumpenda Kristo kunapimwa na matendo unayoyafanya. Unampenda Kristo, tunaangalia umefanya nini kwa ajili ya Kristo. Leo hii ukisema unampenda Kristo ukaambiwa okay, tunataka tupime upendo kwa Kristo, umefanya nini kwa ajili ya huyu Kristo? Umefanya nini? Hauna chochote utakachokitaja. Kwa sababu ukisema hivi nafunga, haufungi kwa ajili ya Kristo, unafunga kwa ajili yako wewe, ili kuua kiburi, kuua huu mwili unaokusumbua na matamaa ya uzinzi na uasherati na mambo ya hovyo. Unafunga ili wewe mwenyewe uwe mtu wa rohoni, umfaidi Kristo. Kwa hiyo kufunga sio kwa ajili ya Kristo, ni kwa ajili yako. Kuomba sio kwa ajili ya Kristo, ni kwa ajili yako. Hakuna tendo lolote unalolifanya ili wewe ukue kwenye imani, umjue Mungu kwa ukubwa wake, afu useme hivi ndivyo vinavyoashiria upendo wangu kwa Kristo. No, hivyo vinaashiria kiu yako ulionayo kwa Kristo. Unamtamani kwa ukubwa gani? Unampenda kwa ukubwa gani? Na ndio maana unafunga ili umjue vizuri. Unafunga na kuomba umfahamu vizuri, lakini hiyo haipimi upendo wako kwa Kristo. Hiyo ni kiu yako tu kwa Kristo. Okay, mtu akiwa anataka kujenga nyumba, mtu akiwa anataka kununua gari, akiambiwa kuna kazi fulani anatakiwa ifanye ili akusanye pesa anunue gari na kujenga hiyo nyumba, atafanya hiyo kazi kwa bidii. Je, anaipenda hiyo kazi? No, haipendi hiyo kazi. Ila nini kinamfanya? Tamaa yake, uhitaji wake unamtumikisha kwenye hiyo kazi kwa bidii kubwa ili apate fedha, atimize kile ambacho anakitamani. Wewe umetamani kumjua Kristo, umetamani kumjua Kristo. Tamaa yako ndio inayokufanya unafunga, tamaa yako ndio inakufanya unaomba, lakini sio upendo kwa Kristo. Unampenda Kristo, umefanya nini kwa ajili yake?
Watu wengi mnasema mnampenda Kristo, lakini tukiuliza mmempenda Kristo, mnaonyesheni vitendo, mmefanya nini kuprove upendo wenu kwa Kristo? Hakuna, hakuna. Wakristo mnaua Ukristo wenyewe. Ni rahisi sana Mkristo kusambaza jambo baya la Mkristo mwenzake kuliko mazuri yake. Leo hii kuna watumishi wa Mungu ambao wanajaza maukumbi huko kwa fedha zao, wanahubiri injili kwa fedha zao, wako maredioni huko kwa fedha zao, wanafanya hivyo kwa fedha zao, fedha ambayo alitakiwa ale yeye na mke wake na watoto wake, anatumia kukodisha ukumbi ili akuite wewe akuhubirie kweli ya Kristo. Lakini kesho ukisikia udhaifu fulani unausambaza kwa spidi kana kwamba yale mazuri hujai kuyaona. Hii inaua Ukristo tulionao, hii inaua nguvu ya Ukristo, hii inaua thamani, heshima ya Ukristo. Unampenda Kristo, utazifuata amri. Kwenye upendo kuna kufuata. Unampenda Kristo, fuata alichokisema. Mtu yoyote anayenipenda mimi ajikane yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Kujitwika msalaba wake na kumfuata ni nini? Ni kuacha yale yote ambayo ni matakwa yako wewe na kufuata yale ambayo ni matakwa ya Kristo. Yale matakwa yako unayasahau. Ni kweli unataka kujenga nyumba nzuri, ni kweli unataka kununua gari nzuri, ni kweli unataka kusafiri huku na kule, ni kweli unapenda starehe, lakini je, hapo unaposali wewe kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupatia, una mchango gani ulioufanya ili kuprove upendo wako kwenye kazi hiyo ya Kristo ambayo mtumishi wako anaifanya? Leo hii Mungu akisema hivi, kila mtu asimame na kazi yake aliyoifanya kwenye ufalme wangu au kwenye kazi yangu. Kila mtu asimame na chochote alichokifanya. Utasimama na nini, mtu wa Mungu? Na tusidanganyane kwamba eti mimi sina fedha. Sio kweli. Mbona unakula kila leo? Hujaamua tu. Mbona mwanao akiumwa unauguza? Mbona mama yako akiumwa unauguza? Kwa hiyo swala si fedha tu, una mchango gani mwingine? Okay, hauna fedha. Nguvu je hauna? Ushauri je hauna? Hauwezi kutumia nguvu zako kufanya jambo fulani. Hauwezi kutumia akili yako kushauri jambo fulani. Hauwezi kushauri vijana, huwezi kushauri watu wakakusanyika na kufanya jambo kwa ajili ya Kristo. Ninyi watu mnao Ukristo, hamko serious na Ukristo, hamjui thamani ya Ukristo. Ukristo ambao umegharamisha maisha ya watu. Kuna watu wamekufa injili kufikie, kuna watu wametoa uhai wao injili kufikie. Unawasoma kina Paulo, unawasoma kina Mathayo, unawasoma kina Yohana, wameteseka, wamepita kwenye mapito magumu mengi sana ili injili kufikie wewe, lakini umeipokea injili kirahisi, umeibeba injili kirahisi, hauipi heshima yake, hauipi thamani yake. It is not easy to do the will of God. It is not easy to preach. Sio rahisi kuhubiri, sio rahisi kufundisha, ni kujikana. Imagine unasimama mbele ya mtu mzima, unamkemea, unamwambia hiki unachokifanya ni dhambi. It needs a boldness. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu, inahitaji kuvikwa na nguvu fulani. Wakati mwingine unamkemea mama yako, mtu kama mama yako, unakemea mtu kama baba yako, unakemea mtu hata zaidi ya baba yako, unamkemea, unamwambia hiki ni kitu ni kibaya, Mungu hakipendi, unajivika ule ujasiri. Sio rahisi. Tunahitaji watu wa kusimama na sisi kwenye kazi ya Mungu na kusema we are ready to push the gospel forward. Nani ambaye anaweza katokea sasa hivi akasema hivi, mtumishi, mimi niko tayari kusimama na mtumishi wangu? Ni nani? Watumishi kila siku wanalalamika makanisani, jamani, tunatamani kufanya hiki. Unasikia, unapuuza, lakini ukisikia kuna rafiki yako anaoa, uko tayari kutoa hata 200,000 300,000, lakini kanisani mic ya mtumishi wako ina koroma, speaker ina koroma, haujiongezi, haujiulizi, mbona mic inasumbua, mbona betri hakuna, mbona speaker zinasumbua, mbona kuna kitu hakiko sawa. Uko kwenye kanisa halina mabati, linavuja, mtumishi wa Mungu amejitahidi ameweka turubai na una uwezo kununua bati, umekaa tu hapo wanasema hauna fedha, lakini akitokea mtu na sherehe uko tayari kusupport hiyo sherehe kwa gharama yako. Huo sio Kristo. Mathayo 23:37 anasema hivi, E Yerusalemu, uuaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu, angalieni nyumba yenu, mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Sikiliza, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, mji uwao manabii, mji uwao wajumbe wa Mungu. Nabii ni nani? Nabii ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema Yerusalemu, Yerusalemu, mji uwao wajumbe wa Mungu. Imagine this. Sasa hivi hatuwaui kwa bunduki, hatuwaui kwa mawe, tunawaua watumishi wa Mungu kwa kutosimama nao kwenye kazi ya Mungu. Mtumishi ana mwito ndani, ana nguvu ndani, ana neno la Mungu ndani, ana maarifa ndani, ana hekima ya Mungu ndani, lakini hekima haitaleta fedha. Fedha wewe ndio uilete hekima. Fedha wewe ndio uilete mahali penye hekima. Hekima hii inakusaidia wewe kuimarika, kukua, kuwa mkomavu, uende ukafanikiwe na uje uijenge madhabahu ya Mungu. Yerusalemu, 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 mji uwao manabii. Yerusalemu, Yerusalemu, mji uwao manabii. Na mimi nasema Tanzania, Tanzania, nchi ambayo haijali watumishi wa Mungu, nchi ambayo haina hofu na watumishi wa Mungu, nchi ambayo haina heshima na watumishi wa Mungu, nchi ambayo iko tayari kusambaza kila taarifa ovu, kila taarifa mbaya ya kutungwa, hata kama ni udhaifu fulani ambao mtumishi ameonekana nao, uko tayari kuubeba na kuusambaza kwa ukubwa kuliko mazuri anayofanya. Mtumishi anaweza akawa ana kongamano Arusha, akaita watu njoni kwenye kongamano, hakuna mtu anayesema, watu wako kimya, lakini akitokea mtu akisema hivi, mtumishi amenitongoza, watu wote wanasambaza taarifa kwa kasi, kama ni message wanazisambaza kwa kasi kubwa. Yerusalemu, Yerusalemu, mji uwao manabii. Tanzania, Tanzania, nchi uwayo watu wenye nguvu ya Mungu, nchi uwayo wajumbe wa Mungu. Tuko tayari kusimama na kusapoti upuuzi, lakini sio kazi ya Mungu. Kuna mtu ukimwambia kuna sherehe inafanyika mahali, inabidi mchango wako, yuko tayari kutoa kiasi chochote, lakini ukimwambia kuna harambee mahali, kuna kanisa linataka kujengwa, huyo mtu haonekani na ni Mkristo na anajiita na yeye ipo siku moja naye anatamani kwenda mbinguni. We are not doing that way. Jiulize, kama leo ikitokea Mungu akisema kila mtu asimame na alichokifanya kwenye madhabahu yake, una nini cha kusimama nacho? Kama leo mtu Mungu akisema sadaka zako zote zinakurudia, ndio utajiri wako unaokupatia. Unamwomba Mungu, Mungu niinue. Mungu anasema hakuna shida, zile sadaka zote toka umenijua mpaka sasa na kurudishia. My friend, niambie ukweli, Mungu akiamua kurejesha kila sadaka uliyompatia, akiamua kukupatia kama zawadi, kama utajiri wako, kwamba nimepokea sadaka zako, nimezipima, nimefurahiwa nazo, na kurudishia hizo sadaka kama sehemu ya baraka, kama sehemu ya kukupongeza kwa kusema na mimi. Niambie wewe utasimama na shilingi ngapi? Utasimama na shilingi ngapi? Kwa sababu kila kazi ya Mungu unayofanya inapimwa. Unaweza kuwa hujatoa fedha, lakini ulitoa ushauri fulani, kazi ikafanyika. Unaweza Mungu anaibadilisha ile hali kwenye fedha. Unaweza ukawa umetumia nguvu zako kufanya kazi ya Mungu. Umekuwa ukifagia, umekuwa ukideki, umekuwa ukibeba zege, ukibeba tofali, umekuwa ukifanya kila kazi ambayo inatokea kanisani. Mungu anaamua kubadilisha yale kwenye mfumo wa fedha. Utakuwa na shilingi ngapi? Kuna watu wataondoka na shilingi 24,000 kwa mwaka mzima. Kwa nini? Kila Jumapili anatoa shilingi 500. Kwa mwaka mzima ni shilingi 24,000 amemaliza. Kwa hiyo kwa miaka 6 aliyofanya shilingi 24 mara 6 ndio fedha ambayo Mungu anampatia. Imagine kama usiposimama na injili ya Kristo hii tunayohubiri, niambie unasimama na injili gani? Mbona wenzetu wanasimama na watu wao? Mtu anasimama leo anaanza kumtukana Mungu, watu wanaweka hela kwake, wanamsapoti, tumeona. Lakini mtu ambaye anasimama na Mungu kwenye kusema kweli ya Kristo, watu mnampuuza. Ni nini? Ni nini shida na ninyi watu? Tu kwenye siku za mwisho, dunia imeisha hii. Sisi ni mwili, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Umeona mtumishi wa Mungu mmoja, kuna kazi ya Mungu anafanya, wewe husika na hiyo, achana na mambo ya dunia. Tuko tayari kwenda kutoa viingilio vikubwa tukaangalia mipira, tuko tayari kusafiri kwenda nchi mbalimbali tukatembee, tuko tayari kutoa fedha twende kwenye vichekesho tukachekeshwe tucheke, tuko tayari kuweka bando kwenye simu zetu kila mara, kila siku, lakini hatuko tayari kusimama na injili ya Kristo. Ninyi watu mnaweza mkaona mnafanya jambo la kawaida, lakini mnaua Ukristo, mnaua Ukristo kwa kutosimama na Ukristo wenu. Mungu anataka sisi tusimame, tuonyeshe dunia nguvu ya Ukristo, tuhubiri ile kweli ya Mungu. Mtumishi hapaswi kuwaza kwa habari ya microphone, mtumishi hapaswi kuwaza kwa habari ya viti kanisani, mtumishi hapaswi kuwaza kwa habari ya pango la nyumba, mtumishi hapaswi kuwaza kwa habari ya mavazi yake. Mtumishi anatakiwa kuwaza nini nipeleke kwa watu wa Mungu, ni ujumbe gani wapeleke watu wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi ambaye anawaza nini anatakiwa kuletea wewe, huyo huyo awaze anapata wapi kodi ya nyumba, huyo huyo awaze anapata wapi nguo ya kuvaa, huyo huyo awaze anapata wapi ada watoto wake, huyo huyo awaze anapata wapi ada fedha kusaidia wazazi wake. Huyo mtumishi huyo huyo anategemea aje aondoe ukimwi wako kwa maombi yake. Hiyo akili umeshaichosha na mambo ya dunia hii. Paulo anasema tunazongwa na mambo mengi. Paulo anasema tunasongwa na mambo mengi. Tunayo juhudi katika Bwana, tunayo bidii katika Bwana, lakini bidii yetu inanyonywa na mambo mengi ya hii dunia. Atakiwa atokee mtu aseme hivi, wewe dili na injili, sisi tutadili na wewe. Basi wewe dili na kazi ya Mungu, tuachie sisi tudili na wewe. Lakini angalia sasa hivi uko hapo kwenye kiti chako unakaa unaniangalia, kwenye ofisi yako umekaa unaniangalia, sehemu yote ulipo umekaa nyumbani kwako hapo unaniangalia, upo hapo unanitazama, uko kanisani kwako hapo saa hizi na wewe ni mshirika unaniangalia. Lakini angalia ni nini ambacho nakifanya kwenye mwili wa Kristo. Unaweza ukaona mtumishi wa Mungu anakujilia live kila mara, anakufundisha, anakuambia hivi, kwa sadaka zako support injili. Unabarikiwa na mafundisho yanakuponya, lakini ukishasikia support injili unaona kama unaibiwa fulani hivi. Lakini ukiambiwa utoe shilingi 15,000 uende ukachekeshwe, hujaibiwa. Hebu waza ujinga ambao tunao.
Ukiambiwa mwanao anaumwa uende umpeleke hospitalini akatibiwe, uko tayari kutoa shilingi 20,000. Lakini ukiambiwa hivi kuna microphone haiko sawa kanisani, kuna speaker zinasumbua kanisani, mixer inasumbua kanisani, cement inahitajika, hauna hela. Sasa Mungu anachokifanya ni hiki hapa, umeikataa kutoa fedha madhabahuni, hakuna shida. Mungu atafanya namna yake, kazi yake itaenda. Lakini kuna sehemu atakubamiza, utatoa hizo fedha kama tu sehemu ya malipizi. Mungu anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama huwezi kumtumikia Mungu kwa fedha zako, utamtumikia kwa lazima, kwa lazima. Maana gani utamtumikia? Ana watu ambao amewainua wengine huko mtaani. Kwa madaktari Mungu ni wa Mungu huko. Mungu ndo amewapa hizo akili za kuwa madaktari. Utapeleka ile pesa kule. Kuna watu wako hapa lakini wana makanisa yao chini ya wachungaji wao, walitoa madaktari. Kuna watu mnanisikiliza lakini ninyi kanisani kwenu sio sehemu mnazopeleka sadaka. Sadaka zenu ni makanisani. Kwa nini? Ndiko ambako sadaka zenu ni mahospitalini, ndiko ambako ninyi mnapeleka huku, kwa sababu mnauguza kila mara. Hamna mtu anayeinuka na kusema mtumishi wa Mungu, mimi kwa sasa nabadilika. Nataka nikushauri jambo wewe unanisikiliza. Ufike wakati sasa, badilika, ifanye injili ya Kristo kuwa injili halisi. Bebeni thamani ya Ukristo, simameni na watumishi wa Mungu, acheni kuachia mizigo hawa watumishi wa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu mpaka wanaamua kuja kuwauzia chumvi, kuwauzia maji, kuwauzia mafuta, ni kwa sababu mmeshindwa kusimama mmeshindwa kusimama nao kwenye injili. Huyu mtumishi hakuuzi mafuta anunue gari tu. Hiyo ni gari, ni baada zikibaki. Jambo lake la kwanza analotaka alipe ukumbi, anunue microphone, anunue speaker. Sasa hautaki kuchangia kwa hiari, hautaki kutoa sadaka yako kwa hiari. Inabidi akujie kwa mfumo mwingine, akuuzie upako. Kama zamani alikuwa anakuombea na unapona, kwa nini leo anakuuzia maji ya upako? Kwa nini anakuuzia mafuta? Ni kwa sababu unashindwa kusimama kwenye nafasi yako na kuifuata kweli. Badala yake umekwepo kwepo tu, mtu ambaye hauna thamani yoyote hapa kanisani. Thamani ya mtu haionekani kwenye uwepo wake. Thamani ya mtu inaonekana kwenye anachokifanya. Kama mimi ukinichukua ukaniweka sehemu nikakaa kimya tu nisifanye chochote, na ukamchukua mwingine akaja akashauri na akasaidia, thamani yangu mimi inakuwa haina maana, ni uwepo wangu tu. Kitu pekee ambacho tunaweza kuwapa watumishi wa Mungu ni Bwana Yesu asifiwe, amen, amen, na kuwapigia makofi na kuambia asante mtumishi wa Mungu. Hicho ndio zawadi pekee ambayo mmeona ni vema kuwapatia watumishi wa Mungu. Si hatusemi hapo kusema tunahitaji sana fedha zenu. Tunahitaji fedha zenu kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio kwa ajili yetu sisi. Maisha yetu sisi Mungu anayabeba. Sisi hatuumwi, sisi hatulazwi hospitalini, kwa sisi tumepona, hatuhitaji fedha kwa ajili ya kujitibia. Sisi tumeshaponywa na Mungu, na ndio maana nyinyi mnaumwa kila leo, lakini sisi hatuumwi. Kwa nini? Mungu anatulinda. Simama na mtumishi wa Mungu, simama na wanaosimama na wakati unafika sasa, mtumishi wa Mungu itabidi asimame na wale ambao wanasimama pamoja na yeye, wale ambao wanaifuata kweli ya Kristo. Yerusalemu, Yerusalemu, mji wao manabii. Nami nasema kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, ninyi mnaoua nguvu ya Ukristo, hamtaki kusimama na watumishi wenu, mnasimama nao tu kwenye mazuri. Akishafunga akaomba, upako wa kutosha, anatabiri, utajaa pale. Lakini akisema sasa ni wakati wa kutoa sadaka, tujenge madhabahu, mnakimbia, mnaona kama ni wezi. Msianze kuhukumu watumishi wa Mungu ni wezi, ni kwa sababu ninyi hamjasimama vizuri kwenye nafasi yenu. Mwizi atakuja kuvunja nyumbani kwako na kuiba kama tu amekosa kitu ambacho alikuwa anakitaka. Akipata kitu alichokuwa anakipata, hawezi kuja kukuvunja na kukuibia. Kama leo ajira zikiongezeka, watu wakaajiriwa wengi, kuna majanga mengi sana yatapungua, wezi wengi watapungua. Kwa nini? Watu watakuwa na fedha, watafungua ofisi, watagawa vibarua, watu watapungua. Leo hii kwa nini vibaka ni wengi? Maisha ni magumu. Kwa hiyo ukitaka usiibiwe sana na watumishi wa Mungu, simama nao kwenye kazi ya Mungu. Simama nao. Tumekuwa watu wa hovyo, watu tusiojali, tusiomjali Mungu, tusio na hofu ya Mungu. Mnasahau kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania. Inasema kwenye kitabu cha Waebrania hapa, kuna jambo Biblia inasema hapa kwenye Waebrania 13:17, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Ni Mungu amesema ninyi mwanyenyekea watumishi wa Mungu. Ni maagizo ambayo Mungu anayatoa. Watiini. Kutii maana yake nini? Nataka Jumatano wote tuwe hapa. Kwepo. Nataka tuwe hapa tufanye kazi fulani. Fanya. Nataka mchango kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fanya. Ni aibu mtumishi wa Mungu ambaye uko naye anaanza jambo mpaka anamaliza, hakuna sadaka yako. Je, ni kweli kwamba huna sadaka kwa ajili ya hiyo kazi? No, no. Na unasema unampenda Mungu, unampenda Mungu nini? Humpende Mungu. Hebu waza, mtumishi anaweza akawa anaanza kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna tofali yako kanisani, hakuna simenti yako kanisani, hakuna mbao yako kanisani, na unajiita wewe ni mtumishi wa Mungu, na unajiita wewe ni mshirika kwenye hilo kanisa. Wewe sio mshirika kwenye hilo kanisa, wewe ni mnyonyaji tu, wewe ni mnyonyaji tu, wewe ni mnyonyaji, wala hauna maana yoyote kwenye madhabahu. Na ndio maana madhabahu haiwezi kuachilia baraka kwa ajili yako, na kila baraka yoyote kwenye madhabahu, kama hujawahi kuonyesha thamani kwenye madhabahu, hakuna itakayotimia kwenye maisha yako, hakuna. Badala yake Utakuwa mtu wa kupata hasara kila leo. Hebu waza mtu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza akawa anaanza jambo kulifanya mpaka anakamilisha. Hakuna simenti yako hapo, hakuna tofali lako hapo, hakuna sadaka yako hapo ya fedha, hakuna. Okay, huna fedha, hakuna nguvu yako kamili kwamba okay, mimi nafanya hivi. Na usifanye kwa sababu uko karibu na mama mchungaji, usifanye kwa sababu karibu na mchungaji, usifanye kwa sababu una kama family friend, ni sehemu ya familia ya mchungaji. No, ile kutokea ndani kwamba nafanya kwenye kazi ya Mungu. Ni nini umefanya? Ni aibu kubwa eti mtumishi wako aanze kuwaza anapata wapi pesa kununua microphone, na wewe upo unayo fedha kwenye akaunti yako, unayo fedha kwenye simu yako, unayo fedha nyumbani kwako. Ni aibu kubwa. Fika mahali mheshimu Mungu kwa sadaka zako. Fika mahali mheshimu Mungu kwa kile ambacho Mungu amekupa. Kama una shilingi 20,000, usimpe yote Mungu, mpe Mungu sehemu yake. Fungu la 10 lenyewe hutoi. Hebu waza, fungu la 10 hutoi, afu unasema nampenda Mungu. Unampenda Mungu vipi? Kama unanipenda utazishika amri zangu. Je, fungu la 10 unatoa? Hapana. Ni kweli kwamba kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi wa 12, wewe haujawahi kupata fedha, wewe haujawahi kutoa sadaka ya shukrani, wewe haujawahi kutendewa jambo na Mungu, haujawahi kupata fedha yoyote ya kumtolea Mungu fungu la 10. Ni kweli? Uongo. Na ndio maana Yesu akija anasema nitaikuta imani. Akisema nitaikuta imani hamaanishi kumwamini Mungu ile na kuimba Bwana asifiwe amen. Nitakuta imani, nitakuta watu walioifuata kanuni za imani, nitakuta watu waliofuata kweli ya Kristo. Unampenda Mungu, sawa, tuonyeshe nini ulichokifanya kwa ajili ya Mungu. Unampenda Mungu, sawa, tuambie umefanikiwa kufanya jambo gani kwa ajili ya huyu Mungu. Kama unampenda Mungu, tunaona matendo na sio maneno. Kama huwezi kuifanya kazi ya Mungu wewe, wasapoti wanaoifanya kazi ya Mungu. Kama huwezi kusimama na wanaofanya kazi ya Mungu, basi wasapoti, wafanya kitu wewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo unajua kwamba Biblia inasema hivi, mtu yoyote ambaye alitakiwa aokoke kwa sababu ya wewe kumwambia na hujamwambia, wewe hautaenda mbinguni, damu yake huyo itatakwa kwako. Ni Biblia inasema, sio mimi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa wafikie wewe, uwaambie kweli ya Kristo na hujawaambia. Maana yake kwa sababu umeokoka unaona ni sawa, inaishia hapo. No, ni uongo. Utadaiwa damu yao. Mama yako ulimwambia kuhusu Kristo, ndugu yako ulimwambia kuhusu Kristo, rafiki yako ulimwambia kuhusu Kristo, madogo zako ulimwambia kuhusu Kristo. Kama hujawaambia, damu yao itatakwa kwenye mikono yao. Kwenye mikono yako. Kuna watu Mungu ameshakusudia hao watu waokoke, lakini wanaokokaje? Kupitia sadaka yako. Utoe sadaka yako, hiyo sadaka yako ipeleke injili mahali. Utoe sadaka yako ya umisheni, injili ipeleke mahali, watu wakaokoke. Lakini wewe ulipuuza, haukutoa sadaka ya umisheni, badala yake ukapuuza. Maana yake ni kwamba hakuna jambo lolote linalofanyika hata hili moja, kwa sababu tu haujafanya ile wajibu wako kama mtoto wa Mungu. Mimi naomba nimalize kusema hivi. Hakuna siku injili itaheshimika kama wanaobeba injili hawajaheshimiwa. Hakuna siku injili itaenda mbali kama wanaoibeba hii injili hawajatengenezewa mazingira ya kupeleka injili mbali. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Maana kuna watu wa kutupeleka sisi. Kuna watu wa kutupeleka. Unatupelekaje? Unatupeleka kwa fedha yako, unatupeleka kwa ushauri wako, unatupeleka kwa maombi yako, unatupeleka kwa mchango wako, unatupeleka kwa mchango wako. Mimi nimejifunza kwenye maisha yangu, nimejifunza ni marufuku kwangu mimi Dennis, mtumishi wa Mungu, kuwa na fedha ndani, kuwa na fedha kwenye account, kuwa na fedha kwenye simu yangu. Wakati huo kuna kazi ya Mungu sehemu inalegalega, sio tu kwenye madhabahu yangu, hata kwenye madhabahu nyingine. Nimejaribu kwenye maisha yangu kuonyesha upendo wangu kwa Mungu kwa kutoa sadaka. Imagine this. Kuna kipindi nilitoa madhabahu yangu nzuri ya gharama, nikabaki na lichuma kwa sababu tu ya upendo wangu kwenye kazi ya Mungu. Kuna kipindi nilitoa viti, sio kama mimi ninavyo viti vya kutosha, nilitoa viti kwenye kanisa langu na kumpatia mtumishi wa Mungu mwingine, sio kwa sababu mimi nina viti vya kutosha, no, kwa sababu ya kuheshimisha ile kila anachokifanya, ile kazi ya Mungu anayoifanya. Kuna wakati mwingine nachukua fedha yangu ambayo nitakiwa niitumie kwenye vitu vyangu binafsi, kwenye mafuta ya gari yangu, kwenye service ya gari yangu, lakini nikavipuuza vyote na kuviacha, nikaamua kuwekeza kwa Mungu. Unadhani mimi ni mjinga? No, mimi sio mjinga. Kwa nini nafanya hicho kitu? Naweka thamani kwenye Ukristo. Naweka thamani kwenye Ukristo. Wewe umeweka thamani gani kwenye Ukristo? Unasema unampenda Mungu. Tukipima kweli ile yenyewe, unao upendo wa dhati kwa Mungu? Kama unao upendo wa dhati kwa Mungu, tuonyeshe kwenye matendo.
Una matendo gani yanayoonyesha unampenda Mungu? Kuna watu kwa sababu mko karibu na watumishi wa Mungu, basi mnaona ni watu wa kawaida na kujisahau, kwa sababu labda mnakuwa pamoja nao, mnawapikia wakati mwingine, mnawaandalia nguo za kuvaa wakati mwingine, mnaoshea magari yao wakati mwingine, mnawaandalia microphone kabla hawajapanda madhabahuni, mnaandaa ukumbi, mnapanga viti na kila kitu. Mnadhani watu wa kawaida. Hao ni wajumbe wa Mungu mwenyewe. Hata kama ukiwazoea kiasi gani, hautabadilisha ukweli kwamba ni watumishi wa Mungu. Ninyi mmefanya injili kuwa ngumu, ninyi mmefanya injili kuonekana kama ni upuuzi, kwa sababu mmeshindwa kuwaheshimisha waliobeba injili. Ukishindwa kumheshimisha aliyebeba habari njema, maana yake hata kama habari ni njema itaonekana ni upuuzi, itaonekana haina thamani yoyote. Mimi nikuombe wewe unanisikiliza, fika mahali kuwa na hofu na Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Kama huwezi kufanya kazi ya Mungu, simama na wanaofanya kazi ya Mungu. Yerusalemu, Yerusalemu, mji wao manabii, mara ngapi nimekusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini umekataa. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ya leo ni wewe. Yerusalemu ya leo ni wewe. Yerusalemu ya leo ni wewe unayeshindwa kusimama na watumishi wa Mungu, unayeshindwa kuitoa sadaka yako kusapoti injili. Yerusalemu inayoua manabii ni wewe ambaye mtumishi ana kiu ya haki ya kumtafuta Mungu, lakini kwa sababu hujampa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, inabidi sasa aanze kuwaza namna gani ya kufanya. Hatimaye sasa anatokea mtu ambaye ana fedha ambayo si safi, inabidi aipokee ili akalipe ukumbi. Anatokea mtu mmoja anamtaka mtumishi wa Mungu, anataka kutembea naye. Mtumishi wa Mungu anampenda Mungu, anapenda kazi ya Mungu iende, inabidi ajitoe sadaka, afanye uovu ili apate fedha ya kufanya ile kazi ya Mungu. Ni mama anafanya kazi ya Mungu, hana fedha, kuna mbaba anamtaka, inabidi afanye kitu ambacho sio kama anapenda, ila anataka kazi ya Mungu iende. Hujasimama na yeye, damu yake huyo itadaiwa kwenye mikono yako. Ujumbe huu ukufanya ujue jambo moja, sio injili. Biblia inasema msipokee neema ya Mungu bure. Usikubali kupokea hii neema ya Mungu bure. Jiulize, ni nini umefanya kwenye kazi ya Mungu? Je, ni kweli kwamba umekosa shilingi 50,000 kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu? Ni kweli kwamba umekosa shilingi 16,000 ya kusapoti kazi ya Mungu? Ni kweli kwamba umekosa 100,000, 1,000,000 ya kusapoti kazi ya Mungu? Hapana, ila hujatia umuhimu kwenye haya. Ukizingatia na kuyaweka haya akilini, yatakusaidia sana. Madhabahu iliyokuheshimisha, usipoheshimu, ipo siku itakutupa na utakuwa kituko huko mtaani. Kama madhabahu ilishakupaga heshima na umeipuuza hii madhabahu, ipo siku itakuacha, ipo siku itakutema na utakuwa kituko huko mtaani. Heshimu mtumishi wa Mungu aliyekuheshimisha, hata kama kuna madhaifu yake unayafahamu, hata kama kuna kitu ambacho unakijua ambacho kipo sawa kuhusu yeye. Heshimu tu kwamba ni mtumishi wa Mungu, ameweka thamani ya kiungu kwenye maisha yako. Madhabahu unayoheshimu itakuheshimu. Madhabahu iliyokuheshimisha ukaipuuza, kama kuna fedha yoyote uliipata kwa sababu madhabahu hiyo, ipo siku ya madhabahu itadai hiyo fedha. Ikishindwa kuipata kwa hiari, mwanao ataugua, mama yako ataugua, mkeo ataugua, mumeo ataugua, utatumia hiyo fedha kwenye kumtibu, na ndivyo itakavyokuwa anguko lako. Kama usiposimama na watumishi wa Mungu, basi wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Kama huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, simama na watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Na mimi ujumbe huu umeyaponya maisha yako. Badilika, tukamwone Mungu siku moja.